Jina langu naitwa Shimo Peter, ni meneja wa maabara ya chakula na dawa kutoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Kama mnavyofahamu, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni moja ya taasisi ambayo inajishughulisha na uchunguzi wa kimaabara kwa sampuli mbalimbali zikiwemo dawa asili. Pamoja na kwamba tuna majukumu mengine, lakini pia tunahusika na kudhibiti kemikali za viwandani na majumbani. Tunadhibiti kwa kutumia sheria ya vinasaba, lakini pia tuna sheria namba 3, sheria ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa muktadha huu leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na dawa asili. Dawa asili ni moja ya dawa ambazo zinachunguzwa na maabara ya mkemia mkuu wa serikali, ukizingatia maabara ya mkemia mkuu wa serikali ni maabara ya rufaa. Kwa hiyo ni moja ya taasisi ambayo inatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dawa ambazo zinakwenda kuzalishwa, zinakwenda kuanza kutumika na kwenda kusajiliwa zinakuwa zimekidhi viwango vya ubora na usalama wake. Kwa hiyo kutokana na uchunguzi ambao tunaufanya, tunakuwa tunadhibitisha kwamba dawa hii inakuwa haina madhara yoyote kwa mtumiaji kama vile madini tembo, sumu kuvu, masalia ya viuatilifu na dawa. Kuna wataalamu wengine wa dawa asili wanakuwa wana uwezo wa kuchanganya dawa zingine za hospitalini. Kwa hiyo sisi tunaweza kubainisha hizo zote na kuhakikisha kwamba dawa hii inakidhi hivi viwango ambavyo tumejiwekea vinavyokidhi viwango vya kitaifa na viwango vya kimataifa ambavyo ni vya WHO, na kuiwezesha Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuzisajili hizi dawa. Wito wangu ni kwamba ni kuhakikisha kwamba watu watoa huduma hii ya dawa asili wasitumie matokeo yetu kuanza kujitangaza kwamba baada ya kuwa tumemfanyia uchunguzi wa kimaabara yeye anaanza kuanza kutangaza kwamba nimethibitishwa na mkemia mkuu wa serikali. Hapana. Sisi kazi yetu ni kukufanyia uchunguzi na kuthibitisha kwamba dawa hii haina madhara yoyote. Kwa hiyo anachotakiwa aendelee na taratibu zingine za kufanyiwa ufanisi wa ile dawa kama ina uwezo kweli wa kutibu hicho kitu ambacho anakitarajia kukienda kuanza kutumia kutibu binadamu. Lakini pia kumekuwa na changamoto kubwa ya watoa huduma wengine ambao si waaminifu, wanachanganya dawa za hospitalini. Kwa hiyo hii yote tumekuwa sisi mkemia mkuu wa serikali tunahakikisha kwamba dawa yote inayopita kwa mkemia mkuu wa serikali imepimwa kulingana na uwezo wa maabara wa kuweza kutambua dawa zote ambazo zinakuwemo zimechanganywa. Kwa hiyo inatupa assurance kwamba dawa hizi ambazo zimepitishwa na mkemia mkuu wa serikali zinakidhi viwango vyote ambavyo vinatarajiwa na havitakuwa na madhara yoyote kwa mtumiaji. Changamoto kubwa ambazo tumezibaini ni kwamba kuna wazalishaji wa dawa hawazingatii usafi wakati wa kuzalisha, hawafuati miongozo ambayo inawawezesha wao kuzalisha dawa salama. Kwa hiyo zimekuwa na changamoto ya kutokidhi upande wa microbiolojia. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu na kuwasaidia ili waweze kuzalisha dawa ambazo ni salama. Lakini pia kumekuwa na wimbi kubwa la dawa za kuongeza nguvu za kiume ambazo zinakuwa zimekichanganywa kwenye hizi dawa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa elimu na kuambia kwamba ukichanganya sisi ukileta kwa mkemia mkuu wa serikali tutaweza kutambua hiyo dawa na kukushauri kwamba hii dawa haitaweza kutumika, lakini pia haitaweza kusajiliwa kwa sababu ina kemikali au ina dawa za hospitalini ambazo si za asili.
Tiba asili hususan katika hospitali yetu ya Salama. Na hii yote ningependa kushukuru sana uongozi wa Mama Samia kuweza kutupa elimu pia kuhusiana na hii tiba asili na kuweza kuruhusu tiba asili kuweza kujumuishwa katika hospitali hii na hospitali saba, na kati ya hospitali saba alizozichagua wizara, hospitali yetu ikajumuishwa kutoka kwenye swala la tiba jumuishi kwa dawa za tiba asili katika magonjwa mbalimbali. Na katika hilo, wakija wagonjwa kwetu tunawahudumia kama kawaida kufuata masharti ya taaluma zetu, tunapima na tukishagundua hilo tunawapa wao wenyewe wachague tiba wanayohitaji kati ya tiba ya kawaida ama tiba asili ambazo ni dawa za tiba asili kwenye magonjwa ambayo yamependekezwa na wizara ambayo magonjwa 19 mpaka sasa.
Magonjwa 19 tutajie machache.
Magonjwa 9, kati ya hayo kuna magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa na magonjwa ambayo ya kuambukizwa. Katika magonjwa ya kuambukizwa tuna magonjwa ya mfumo wa hewa, wagonjwa wana shida ya kupumua kwa mfumo wa hewa wa juu na mfumo wa hewa wa chini. Pia tuna magonjwa ya fungus tunatibu, na katika magonjwa hayo ambayo sio ya kuambukiza kuna bawasiri, tunatibu pia magonjwa ya vidonda vya tumbo, na pia tunatibu magonjwa ya joint kama tunaumia kwenye fungio tunaita arthritis, na vile vile kwa shida ya gout, pia yote tunatoa machache tu nimetaja labda 19. Kwa experience tuliona wagonjwa wengi wanatamani kutumia tiba asili japo hawana elimu kuhusiana na tiba asili ambayo inajumuishwa kwetu. Kwa asilimia kubwa wagonjwa wengi hao tunaona huwa mara nyingi wanapenda.
Hizo huduma tukienda na wengine ambao kupata bila kufahamu dozi sahihi na dawa zingine ambazo hazikufanyiwa utafiti zaidi, mwisho wa siku wanakuja kupata maafa. Ila kuna wale ambao ukishawapa elimu, wakishaelewa, wanatumia hizi dawa na wao wamekuja na positive outcome, wamesema kwamba dawa zinasaidia. Mpaka sasa tumeweza kuuza dozi karibia 20 za hizi dawa za tiba asili ambazo tumetoa katika hospitali yetu. Toka tuanze kutumia kwa sasa tunakaribia miezi 5, karibia miezi 5 na nusu minne. Tulichojifunza ni sawa kwamba tiba asili ipo na kweli inatibu, na kutokana na utafiti uliofanyika huku kwa wenzetu ambao walisema kufanya utafiti hizi dawa, ni kweli dawa zinatibu. Kwa tunashukuru sana kwa uongozi wa serikali yetu Mama Samia Suluhu, na pia tunashukuru uongozi wa hospitali yetu pia kuweza kulifanikisha hili jambo kuweza kufanyika.
Vile ni mratibu katika Baraza la Tiba na Asili. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa hiki mkutano huu utakaofanyika utawapa waganga uwezo na maono ya kwamba tunaelekea wapi, kwa sababu hapo Mnazi Mmoja wamekutana waganga kutoka mikoa aina mbalimbali, Songea, Morogoro, Tabora, Shinyanga, Mwanza mpaka Bukoba. Wapo wengine kutoka Rwanda mpaka Kenya wapo pale. Kwa hiyo na imani kabisa hii shughuli itakuwa vizuri na waganga watakuwa wamepata uelewa. Kitu kikubwa, kwa sababu sisi tunadili na dawa, na dawa zote hata kama hizi za kizungu zinazotumika zimetoka kwenye miti shamba. Kwa hiyo sisi tunatumia zile dawa original. Kwa hiyo tunataka kuonyesha kwamba dawa original pale kuna waganga, tupo waganga wa kuweza kumtibu mtu mifupa aliyevunjika, hata kama imeharibika, tuna uwezo wa kuweza kuirudisha na ikawa vizuri. Ni changamoto tuliyokuwa nayo, inatakiwa sisi na Baraza la Tiba na hawa mkemea ndio wanaotukwamisha, kwa sababu tunapeleka dawa zetu mara nyingi inakuwa ni vigumu kuweza kutoka ili wananchi waanze kupata mazao ambayo tunayotoa sisi waganga.